Sportpesa Cup sasa ni rasmi, yatafanyika Tanzania Januari 22 hadi Januari 27. Hiyo ni rasmi. Na ni rasmi vile vile kwamba kutakuwa na timu kutoka mataifa mawili, kutoka Kenya na vile vile kutoka Tanzania. Na mshindi atakwenda kucheza, no, Everton itakwenda kwenye nchi ile. Maana yake kama Gor Mahia au timu ya Kenya nyingine itashinda, maana yake Everton inakwenda wapi? Inakwenda Kenya. Tungependa Everton ije icheze Dar es Salaam ama Mwanza na timu ya Tanzania, ndiyo italeta maana, na sisi SportPesa Tanzania tutajivunia kusema kweli. Haitapendeza na hatutaki Simba walete timu ya kujaribisha, hatutaki na haitapendeza Young Africans ilete timu ya kujaribisha, wala Singida United hatutaki watuletee timu ya kushiriki tu na kwenda kujaribisha wachezaji. Tunafahamu kwamba Mbao kwa ubishi wao, na itakuwa ni mara ya kwanza nafikiri kucheza katika mashindano na timu za nje, na hivyo watapenda kuendeleza ubishi wao waliotuonyesha walivyokuwa wanaitandika Simba, walivyokuwa wanaitandika Yanga. Wako wenyewe hapa waliotandikwa, au lugha nzuri waliotobolewa, wako hapa. Sasa tunasema haya yakitoka katika nafsi yetu na uchungu mkubwa kwamba this time tungependa Tanzania kwa kupewa heshima hii ya kuandaa mashindano haya, lakini kwa kupewa heshima na TFF kukubali kuingiza mashindano haya katika ratiba zake, kwa sababu haya mashindano sasa ni rasmi, yako katika ratiba za TFF. Isitokee tena tuanze kupeleka timu ambazo zikatutia aibu. Tungependa tupeleke timu ambazo wageni wasifikiri Tanzania ni kichwa cha mwenda wazimu tena. Nafikiri tumeelewana na viongozi wako hapa na wameelewa haya tunayoyazungumza.
Fursa hii kwanza kuwakaribisha SportPesa, TFF, ninyi ni partners wetu kwenye gurudumu hili la kusukuma gurudumu la mpira wa miguu. Niwakaribishe timu zilizopata nafasi ya kushiriki mashindano haya ambao ni wale wenye udhamini wa SportPesa, Simba, Yanga, Singida na timu mwalikwa Mbao, karibuni sana. Na mashindano haya yatachezwa kwenye miji miwili, Dar es Salaam na Mwanza. Kwa hiyo zipo timu za Tanzania zitakuwa hapa Dar es Salaam, na mkurugenzi ananibonyeza hapa kwamba mashindano haya hayataathiri ratiba ya ligi yetu. Tulikwishapata nafasi ya mahala pa kuyaweka. Mashindano yataanza tarehe 22 mwezi Januari na yatamalizika tarehe 27 ya mwezi huo wa Januari. Juzi ulitukuta tuko off season. Kwa hiyo wawakilishi wetu hawakuwa na nafasi ya kuandaa timu zao, na kwa kusema kweli hawakuleta strong teams. Matokeo yake tulipoteza nafasi ya kucheza dhidi ya Everton. Lakini msimu huu umetukuta tuko kisawa sawa. Yanga haishikiki, Simba ndo hao wanapiga watu, Singida United king'ang'anizi, Mbao kama mnavyomjua tena. Kwa hiyo sisi tunaamini kombe litabakia hapa, na kwa hiyo itajitengenezea nafasi ya kucheza na Everton hapa Tanzania. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie katika hilo.
Bingwa atakuwa mmoja.
Na bingwa ni nani? Msiwe wagumu kusema bingwa atakuwa Simba. Nawashukuru sana.
Nitatoa shukurani pia ingawa zimetoka awali kwamba tunashukuru tumekutana kwa mara nyingine hapa kwa ajili ya michezo ya SportPesa. Tutawashukuru Federation kwa kuweza kutupa nafasi ya kuweza kuzungumza haya tunayozungumza. Then nitawapa pia shukurani SportPesa kwa kutualika na kutualika kushiriki michuano yao au michezo yao ya SportPesa Cup. Kikubwa katika michezo hii ambayo imetangazwa itaanza Januari, nitaangalia kwenye upande wa michezo yenyewe. Najua ndugu yangu ametangulia hapa, ameongea mengi, lakini mpira mwisho wa siku unaongea uwanjani. Na kama mpira unaongea uwanjani, naamini kutokana na muda ambao umewekwa wakati huu hakuna excuse, sababu tulipata matatizo ya michezo iliyopita, ilikuwa inakuja kipindi ambacho ligi imekwisha, wachezaji wengine wako majumbani, kuna matatizo hapa na pale, lakini safari hii nafikiri timu zitakuwa ziko bora zaidi, na naamini michezo hii itakuwa ina ubora zaidi, na nasisitiza kwamba ni nafasi kwa timu zetu, ni nafasi kwa wachezaji wetu ambao ni wadogo zetu kujiuza, sababu ni michezo ambayo inaonekana sehemu kubwa, kama unafikia hatua ambako unacheza na timu kama Everton au unaelekea au kupigana kwa ajili ya kucheza na Everton, ni nafasi nzuri, ni nafasi nzuri kwa vijana wetu kuweza kujiuza. Sio lazima wanunuliwe na Everton, lakini kuna timu nyingi zitaangalia, kuna mawakala wengi wataangalia. Kwa hiyo itasaidia kwa upande huo wa mauzo, na vile vile kuna swala la exposure kwa wachezaji. Unapocheza na timu tofauti tofauti kama hivyo ambao wamealikwa ndugu zetu ambao, kwa sababu kwa namna moja au nyingine ingechukua muda mwingi sana ambao labda kucheza na timu za nje. Siwezi kusema ni mpira unaweza katokea kwa bingwa kufanya hivyo, lakini wamebahatika nao wamepata hiyo opportunity ambayo itaboresha kikosi chao, kwa sababu kuna wachezaji watakutana na wachezaji wa Gor Mahia na timu nyingine. Ni nafasi nzuri kwao. Kwa hiyo.
Lakini mimi zaidi nilipenda nizungumzie zaidi upande wa kanda ya Ziwa au Mwanza, kwa sababu nafasi hii tuliyopewa ni kubwa na ni heshima kubwa. Kwa hiyo ningeomba moja kwa moja washabiki wajitokeze viwanjani, kwa sababu kati ya vitu ambavyo ni vya msingi sana katika hili na linaloleta hamasa ni mashabiki kujaa uwanjani na kushuhudia kile kinachoendelea uwanjani.